Kwamba tuonyeshe chumba cha wageni tuandae Pasaka yake.
Mwa nditimbu akwaya nzima na umbene.
Mmoja akiwa na mtungi wa maji kichwani mwake, mfuateni huyo, mwambieni kwamba Bwana atutuma, anatuambia kwamba tuonyeshe chumba cha wageni tuandae Pasaka yake. Mitume walitimiza maagizo waliopewa na Bwana Yesu. Hayo yote yalikuwa ni maandalizi ya Pasaka yake. Mitume walitimiza maagizo waliopewa na Bwana Yesu. Hayo yote yalikuwa ni maandalizi ya Pasaka yake. Ulikuwa wakati mgumu, mgumu sana. Wema aliyotenda Yesu haukuhesabiwa. Ulikuwa wakati mgumu, mgumu sana. Wema aliyotenda Yesu ulionekana si kitu. Ulikuwa wakati mgumu, mgumu sana. Wema aliyotenda Yesu haukuhesabiwa. Ulikuwa wakati mgumu, mgumu sana. Wema aliyotenda Yesu ulionekana si kitu.
Wanadamu tujuliana mema pale tunapotoka duniani. Wanadamu tunena wazuri pale tunapokuwa hatupo tena. Tuneneana mabaya, awe mzuri kwako, mbaya wewe washuhudia uongo. Ndivyo Yesu naye alichukiwa, bila kosa lolote alichukiwa. Ndivyo Yesu naye alichukiwa, bila kosa lolote alichukiwa. Aliyekuja kwa ukombozi wakafikiri kwamba anapigania madaraka yao. Aliyekuja kwa ukombozi wakafikiri kwamba anapigania madaraka yao. Yesu amejitoa ili mimi na wewe tupone, tutoke katika laana ya dhambi. Yesu amejitoa ili mimi na wewe tupone, tutoke katika laana ya dhambi. Ujapoiandaa Pasaka, safisha njia zako wewe.
Safisheni mioyo yenu,
Safisheni
safisheni mikono yenu,
midomo yenu,
safisheni midomo yenu inenayo mabaya yasiyompendeza Mungu. Safisheni mioyo yenu, safisheni mikono yenu,
midomo yenu,
safisheni midomo yenu inenayo mabaya yasiyompendeza Mungu. Mungu haruhusiki kushiriki Pasaka ya Bwana.